Exclusive on Mussa Nkoningo.
Ebana Fiston, karibu sana kwenye mahojiano maalum kutokea hapo nchini Morocco hadi hapa nyumbani Tanzania, na hii sauti inasikika kutokea Tabora, Tanzania, ndugu yangu.
Poa poa ndugu yangu. Poa, namshukuru Mungu.
Sawa, ilikuwaje ukapata deal ya kujiunga na klabu ya RS BERKANE hapo nchini Morocco, pamoja na mapambano yako binafsi katika klabu nyingine ambayo ulikuwa, lakini mwisho wa siku umeweza kufanikiwa. Unaweza ukatuelezea kwa kifupi ilikuwaje hadi hatua ya kufikia dili yako kukamilika?
Yeah, kitu ambacho naweza kuzungumza ni kwamba unajua labda moja inatosha kumtambua mchezaji kwamba ni mzuri au la, umeona? So kusema kweli ni kwamba mimi nilikuwa si communicate nao na hali labda na Tuisila kitu kama ni kwamba nilikuwa sifahamu nani, sifahamu watu wa hiyo timu Berkane, sijui zaidi ya Tuisila ndo tunayechatigi naye sometimes, umeona?
Exclusive on Mussa Nkoningo.
So mimi niliitwa tu na nani na team manager wa klabu yangu, kanambia bwana, kuna deal ambayo ipo mezani hapa, kuna klabu ambayo inakutaka. Kwanza mimi nilimwambia sidhani kama nitakuwa tayari kwenda kwenye klabu nyingine yoyote hapa Morocco isipokuwa baadhi ya clubs tu ambazo nasikia kwamba wana sifa nzuri na nini.
Yeah.
Sawa, kwa akaniambia ni clubs gani ambazo nani upo tayari kuchezea na zile ambazo haupo tayari kuchezea, umeona? Kwa sababu huwa tunaongea na wachezaji wengine wa klabu hii ambao ni Waarabu, huwa wananiambia bwana, kuna clubs mbili tu ambazo ziko vizuri financially na kila kitu, yani wako vizuri kabisa, so ikiwemo ile Kani sijui na klabu nyingine kitu kama hicho. Basi ikabidi nikamwambia team manager ni kwamba ya hizo clubs mbili na nadhani kwa sababu hapa penyewe nilipo ni kwamba ni hata kuipata ile haki yako inakuwa ni shida sana, umeshanielewa? Sasa inakuwaje?
Yeah.
Na nimesikia kwamba ni tatizo ya nchi ya kila klabu, yani isipokuwa tu clubs mbili hizo ambazo nimemtajia. Akaniambia basi ni Berkane ndo wanakuhitaji, umeona, lakini wanakuhitaji wakununue, ila sisi bado ndo hatujawa tayari katika hilo. So tulikuwa nataka kama unaweza kwenda labda kwa miezi 6, alafu mazungumzo mengine yatakuja kufuatia au tutaangalia jinsi tutakuja kumalizana nao.
Aha, okay.
Ni kwamba hawajaelewana kuhusu kunani kuondoka moja kwa moja, bado mazungumzo yanaendelea, lakini ambayo imekubalika kwanza hiyo kwanza miezi 6, mazungumzo mengine yataendelea.
Mm. Aha. Kwa hiyo maana yake upo RS BERKANE kwa mkataba wa miezi 6 kwa mujibu wa maelezo yako kama nitakuwa nimekuelewa.
Wa miezi 6, yani wanaweza kunani kama waki ndio inaweza kuwa kubaki moja kwa moja labda ya.
Aha. Kuongeza. Okay. Sawa. Fiston, kwa uzoefu wako wa pengine miezi kadhaa hapo Morocco, ni vitu gani ambavyo Morocco wametuzidi kwenye ligi yetu ukilinganisha na ligi yao ambayo wewe unacheza, tunapaswa pengine kuvifanyia kazi ili kukuza ushindani kwenye eneo la kiwanja?
So tukienda kwanza tukianzia kwanza mazingira kwanza.
Exclusive on Mussa Nkoningo.
Mazingira ni kwamba mazingira ni mazuri sana tukiangalia viwanja, umeona? So tukiangalia viwanja ni kwamba wanatuzidi sana huko East Africa na nini, umeona? Na kama wanavyosema kwamba ndo sijui ligi namba 1 Afrika, sijui kitu kama hicho, umeona? So hiyo inaweza kuwa moja. Alafu tukienda kuhusu mambo ya mchezo na nini, ni kwamba bwana, mpira wa huku uko faster sana, umeona?
Yeah.
Mpira wa huku ni kwamba uko very fast. Alafu ya jambo lingine ni kwamba club zote, unajua kwa Tanzania kuna zile games ambazo unaweza kutabiri na kusema kwamba
Yeah.
Simba anacheza sijui na nini, Yanga anacheza sijui na nini, hizo ni 3 atashinda hapo kwa Mkapa, atashinda.
Mm. Atashinda tu. Mm. Mm.
Umeshanielewa? Labda zile game za mikoani ndio zinakuwa zitabiriki sometimes, lakini kuna zile ambazo kuna zile timu ambazo unajua tukikutana nazo, hizo ni pointi tatu, na msiposhinda basi sijui nisemeje, ni mtalaumiwa, mtaonekana mjui kabisa kitu kama hicho.
Yes. Mm. Mhm.
Lakini kwa huku ni kwamba inakuwa sio hivyo, kila game inakuwa ni tough game, yani inakuwa ni game ambayo sio ya kitoto, umeona?
Mm. Mhm.
Kwa sababu hata hii timu inachezea, unaambiwa last year ilikuwa second division, lakini sasa hivi iko first division.
Mm. Mm. Premier. Mm.
Lakini huwezi kuamini, kila timu huwa inasafa inapokutana na sisi.
Mm.
Kuna timu ambazo tunaibisha kabisa, tunawafunga tena rahisi.
Ndio.
Kuna timu ambazo zinakuja kwa kujiamini, labda watatufunga, tuna draw au
Exclusive on Mussa Nkoningo.
Mm.
tunashinda, haijalishi away au home.
Mm. Mhm.
Umeona, kwa inakuwa ndo kama hivyo, wakati ndo timu ambayo umeshanielewa. So mi sijaona ile timu ambayo eti tunaenda kwa kujiamini kwamba hii tutafunga au sijui, yani timu zina nani, yani kubwa inafungwa na ndogo ndogo ina, yani hivyo, umeona.
Mm. Mm. Mhm. It's a matter of competition, yeah.
So yani ya competition hivyo kabisa, ndio kitu ambacho
Okay. Sawa, Fiston, hii sio okay. Hii sio mara ya kwanza kwako Fiston kucheza katika nchi zenye asili ya Kiarabu. Kwa nini kwako imekuwa rahisi kufanya vizuri katika ligi za nchi yenye asili ya Kiarabu? Wachezaji wengi kutoka ukanda wetu wameshindwa kufanikiwa huko, na hata Clatous Chota Chama ametoka hapo na amerejea nyumbani huku na sasa hivi yuko ndani ya klabu ya Simba.
ya yani sijui nisemeje,
Mm.
labda niseme kwamba na waelewa kwa sababu kucheza pia nchi za Kiarabu ni changamoto. Kwanza mila tumepishana kimila, umeona, so, inabidi changamoto inaweza kuwa kwanza isiwe kwanza nani mpira, lakini tukienda kwanza kimila, umeona, o, inabidi kunani, inabidi kwanza uwe mvumilivu kwanza, alafu baada ya kuwa mvumilivu pia mpira wa Waarabu inabidi kuuelewa, umeona, na ni mpira pia ambao uko faster sana, umeona.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo mi nadhani kwangu mimi ni rahisi kwa striker kuliko midfield. Ukiwa midfielder kucheza nchi ya Kiarabu inabidi ni utumie, yani sijui nisemeje, utumie ufundi mwingi sana, inabidi uwe faster, inabidi kwa sababu Waarabu wako faster kwenye kunyang'anya mpira, kwenye kucheza, yani mpira ni hautulii hata kidogo. Nakumbuka nilivyokuwa Egypt, kuna mchezaji alikuja kutoka nani, alikuwa anatoka sijui nchi moja ya huko kwa Afrika, lakini
Mm. Mm. It was Kenya, Uganda au ni wapi?
huyo mchezaji
Mm.
sijui unafuatilia mambo ya mpira. Kuna mchezaji tulicheza naye Mamelodi Sundowns anaitwa Lafo Liberia, ya nafika nakumbuka Liberia, ya Liberia.
No. Yes, it's Liberia, yeah, yeah. Mhm.
Sasa yani ni huyo mchezaji pia alikuwa anatokea nchi moja na huyo Lafo, yani ni mchezaji wa Liberia. Alicheza nani, alicheza national team na kila kitu. Alifika alicheza game ya kwanza, ya pili, ya tatu, akasema never, sijajielewa, yani sielewi niko nacheza kitu gani. Tena mchezaji mzuri kabisa. Alikuwa anapiga simu, anaongea na rafiki zake, anasema bwana, mi sijawahi kuona ligi ngumu kama ligi ya
Mm.
Exclusive on Mussa
Egypt.
Mm.
Eti ligi gani unaanza kwenye nani ya yani sijui speed ya 100 unamaliza na 100.
Nkoningo.
Eti mi sijawahi kuona. Hakuna hata muda wa kunani wa kunywa maji.
Eh.
Jamaa kama alikuwa anashangaa vile.
Eh.
Umeona? So ukiwa winger, ukiwa midfield
Mm.
itakuwa ni shida sana, kwa sababu inabidi uwe faster. Mi nadhani kwa striker at least, kwa sababu unajua striker ndio labda inabidi tu utumie akili na ujue jinsi gani ya kujipanga.
Mm.
Pia vile vile inabidi uwe na speed kwa ajili ya kuweza kudestroy nani defenders.
Mm. Kwa hiyo Kwa hiyo manake tunapaswa pia Kwa hiyo Fiston tunapaswa pia kumpongeza mtu kama Himidi ambaye amecheza kwa muda sana kule Egypt ambako unakotaja kwenye ugumu wake.
Umesha nifahamu? So ni kwamba ndio hivyo. Ehe.
Himid Mao.
Himidi tulikuwa club moja.
Mm. Mhm.
Himidi nimejifunza hata pia vitu kutoka kwake.
Mm.
Umeona? Angalau mimi pia nilikuwa nimeshachezea nchi za Kiarabu.
Mm.
Lakini nilipofika Egypt nikaambia ndugu yangu, mimi watu unipongeze eti mimi nawezaje kwenye nchi za Kiarabu. Sasa wewe vipi? Kwa sababu aliniambia eti mimi nimeshakaa sana hapa. Nikamwambia kumbe na wewe nikupongeze. Umeshanifahamu. Basi akaniambia eti hao Waarabu tu inabidi uwe nani, uwe mvumilivu na usichekecheke tu na kila mtu.
Mm. Mhm.
Na kila mtu. Yani uwe kuwa serious kwa sababu Waarabu wana tabia, yani mchezaji uwanjani anaweza kuongea kama kocha yani.
Mm. Ndio.
Umeona? Alafu anakuwa na ile tabia fulani, ikiwa ni wewe wana hata ukiharibu, yani wanaweza kufanya ukajisikia vibaya na ukapoteza tele concentration.
Mm. Mhm.
Ukiwa mpira kama vile wana mind sana, lakini akiwa mwingine ambao ni asilia ya nani ya
Exclusive on Mussa Nkoningo.
Yeah.
Kiarabu kama vile umeona, inakuwa sio big deal, yani inakuwa kama sio big issue.
Eh.
Umeshanielewa?
Mm.
So akawa ananiambia Himid, inabidi uwe serious, usitanie nao hata kidogo. Unavotania nao hata kukitokea mistake ndo pale unakuta wana react kutokana na wana mazoea na wewe.
Mm. Mhm.
Hata unapoharibu mpira wanaogopa kuja kufanyaje, wanaogopa kuja kuongea na wewe.
Mm.
Umeshanielewa?
Mm.
Kuelewa. Na wanakuwa na tabia ile, unakuta ukifanya tu mistake kidogo, anakuonesha kama kurusha vimkono, anakuonesha kama sijui nini.
Mm.
Kuna mtu anaweza kufanya hivyo hamaanishi, ila ndo mila yao ndo walivyo, kwa sababu kuna muda wanafanyiana hata wao kwa wao.
Mm. Aha.
Umeshanielewa? So wewe unapofanyiwa hivyo, sisi unajua ni watu tunakuwa tupendi dharau, na mtu akikunani unaona kweli anakuwa anamaanisha, lakini wao kuna muda anaweza kufanya hivyo, lakini baadaye anaongea na wewe kama jinsi kuna mtu anaweza kuchekea na hamaanishi, anakuchekea na kwambia good game, good game, lakini hamaanishi.
Yes. Mm. Mm. Ndio.
Na kuna baadhi tena ya wao unapofanya vizuri hawafurahii.
Du. Hatari.
Umeona?
Mm.
So, kunakuwa na changamoto kama hizo.
Mhm. Sawa. Fiston, maisha ya soka ni mafupi sana. Wewe umeshafikiria cha kufanya nje ya soka au baada ya kustaafu? Kama umeshafikiria ni kitu gani ambacho utakwenda kukifanya baada ya pengine kufikia hatua ya kustaafu?
Yeah, of course, kila mchezaji ni kwamba unakuwa
Mm.
lazima ufikirie kwamba baada ya soka utafanya kitu gani.
Mm.
Umeshanifahamu?
Mm.
Lakini hapo sijafikiria kustaafu kesho.
Mm.
Mimi nakuwa na, unajua, na mambo yanabadilika. Unaweza kusema leo wacha niwe mfanya biashara labda Dubai nyumbani na nini kitu kama hicho, lakini baada ya miaka 5 labda ndo nasema okay, ni staafu baada ya miaka 5.
Mm. Mm.
Labda baada ya miaka 5 mambo yatakuwa yameshabadilika, na usifanye kile ambacho ulikuwa unaota kufanya.
Mm.
Unaelewa? Kukawa na nyingine business ambayo labda ndo bora kwa kipindi nani, kwa kipindi hicho, umeona?
Mm.
Exclusive on Mussa
Mm.
So hiyo huwa naiweka hivyo, yani naiacha tu hivyo, lakini nakuwa nasema of course natakiwa kufanyaje kuwekeza fulani vile, ili nikija kumaliza career yangu
Nkoningo.
Mm.
niangalie ni kitu gani ambacho naweza kukifanya, labda ambayo ndo itakuwa inaingiza zaidi kwa kipindi hicho.
Aha, okay. Mm.
Exclusive on Mussa Nkoningo.